Bishop Mwai amefanya ile jambo inafaa, sababu anajenga madhabahu ya watu ama watoto yatima, wamama wajane, wale maskini na wafukara ambaye watasaidikia mahali pale. Kwa hivyo tunaona hiyo ni jambo mzuri sana, na ningependa kusema wale wachungaji wengine wanafanya kazi ya Mungu, wakiletewa mchango wapokee.
Huyu mtu amekuja amelilia kwa miguu ya Yesu, amekuja ametoa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo na sisi hatuna ile kipimo ya kujua kwamba ama hii pesa iko na damu ama haina damu. Sisi tunajua kwamba alikuja, maybe ameona dhambi zake kama ako nazo, na amesema ya kwamba mahali naweza enda nipate kuoshwa, nipate msamaha ni kwa nyumba ya Mungu.
Na ni jambo ambayo inaweza hata kasirisha Mungu wakati watu wanapiga kanisa wakisema ya kwamba sio vizuri venye alikaribisha rais na venye rais alisema kuhusu mambo ya pesa. So kwangu naweza sema tukiwa wachungaji, hiyo jambo tunaikashifu na tunasema ni jambo baya.
So Gen Z, kesho msikubali kwenda kuandamana mahali pale. Wachani mwende pale kutafuta Mungu, kuokoka na mambo yenu ili ikuwe mzuri.